Ni kuniweka muweke Chris. Hii design nataka kutucheza tutaki.
Hapana, we kutulia kwanza.
Uamue ni kuniweka ama uweke Chris.
Si mimi nimekubali kwa wives wote.
Unajua mimi hawezi tuweka si wawili. Ah, ama nimegongewa tena.
Ah, ah, ala.
Umejua mimi nimegongewa left, right, center, east and west. Ha? Umejua nimegongewa usiku, mchana, jioni, asubuhi.
Nani amekugongea?
Sasa wewe pia nimegongewa.
Si niko hapa. Si niko hapa.
Ah, anyway. Omondi the goat.
Dongeanika.
Ah, tangaza msimamo yako. Umejua hii speed design ai bana. Nataka nigongewe kila pahali.
So okay, now let us forget about that. Let us go to the main point. Haya, nipandishieni hawa watu wote wenye tulikuwa na wao. We want to solve this amicably. Hata spirit, tulia wewe, wewe vaa nguo kwanza.
What, what do you want to solve, please? Oh, there's nothing to solve here. Mi nishamaliza kile kitu. There's nothing to solve. MC Chris, kama unakujanga live yangu naambianga watu sikwangi mjinga sana and I think 2026 is a year to prove that sikwangi mjinga sana. So with all due respect, I'm not going to talk about what I'm to handle. Hii mniwachie this time round. Sikwangi mjinga sana. Unajua sikwangi mjinga sana pia venye mnanionanga. Sawa? Sikwangi mjinga sana. Kwa hivyo I'm not going to discuss anything related to something.
Okay, Omondi. Okay, Omondi. Your platform is not built by yourself. Your platform iko na watu ambao wanakupenda, wanakuheshimu, wanakutrust.
Bana ne, uniambie tunaenda kulewa wapi? Hii stories ja hizo ziliisha. Hizo ama nishuke.
Listen first for Collins.
No, you cannot, don't address me on that. You cannot address me on that. Otherwise I will drop.
I am addressing you with an issue of people who support you, not that issue.
Oh, and I love them. Team Omondi nawapenda sana. The Omondi FM fraternity.
And so learn how to listen. Tulia.
I love you so much. I love you so much.
Unajua saizi unajua tumechukua movers.
Sasa niko na matanga. We can tumesuspend Omondi FM. Tutarudi next week.
Okay, now listen, listen, listen.
Collo, enda kwa Chris, hata huko ni kwangu. Wacha move, tunaenda kwa Chris, tunaenda huko wote.
Oma. Now, Omondi, according to what is happening on TikTok right
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Tafadhali nawaomba kwa unyenyekevu mnifollow kwa hii account. Sijui ni nini nimefanya kwa hiyo live. Acha nishuke niende mahali kuna.
Teacher, teacher,
Yes, yes.
Collo ako wapi?
Anakuja hapa in the next 5 minutes.
Sawa. Now guys, listen. We are not pampering anybody. We want to know the truth and we want to speak to our brothers and sisters. Si tulisema chai ni chai ama? Kwanza kama mimi mtu ambaye mmekunywa chai yangu hapa. Mimi chai nakuambia saizi naitandika mpaka 24/7. Tunataka kujua. Halo? Sema. Sema. Chai is officially sponsored by Phone Place Kenya. Unaweza nunua simu huko kwa bei nafuu na kuna lipa mdogo mdogo. Nani wamepanda hapa juu? Kunilicious?
Hi Chris, mambo.
Sema.
Tukunywe chai.
Tukunywe chai. Haya, nipandishieni kijana, nipandishieni Miniwoi, my sweet sister. Hi Miniwoi.
Hey sexy.
We,
Team Collo.
usiniite hivyo.
Okay, hey ugly, hey ugly, hey ugly.
No, call me MC Chris.
Hey Sam.
Call me MC Chris.
Hey Sam.
Thank you. Mute.
Collo bika. Hatutaki kusumbuliwa, tuna support Collo na tuna
Mute. Mute.
make me. Okay, daddy.
Mute. Haya, nipandishie Auka.
Okay, okay, daddy.
Tunataka kujua kila kitu what is going on. Nipandishie Auka.
Nipandishie nani mwingine? Wenye wananipigia simu wacha kunipigia simu. Collo is coming in the next 2 minutes. Hello?
Hello MC Chris, mambo.
Sema.
Poa, ninasema aje? Ni mwema, kimemramba vizuri. Huyo ndio Collo, wacha aenda abebe mawe ya mjengo. Nilimuomba tu, yani kumwomba tu so na nilikuwa mgonjwa, aki damu inamwagika, alinitusi.
So ulikuwa na shida ya 100?
Wacha akule kiburi yake. Nilikuwa na shida, nilikuwa niko mgonjwa hadi damu natoa, nafanya nini? But chicha
Ulikuwa unatoa damu wapi?
Damu kwa matako, nikienda haja kubwa naenda na bleed.
So hiyo damu ya matako ilikuwa imekosiwa na nini?
Ilikuwa inakosiwa ni ugonjwa, inaweza kuwa labda ni kansa, ndio ninangojea result. Nikibleed nikienda choo, nilikuwa nalia, nikamuomba so moja tu peke yake anisaidie hata kama ni zake ni matope, nililia.
So shida yako ni Collo kukusaidia.
Alinitusi ati niende sijui damu nifanyie nini, nikamwambia sijui mama yako chini.
Huyo ni King Master amebadilisha sauti. Huyo ni King Master amebadilisha sauti.
Aya, shida yako ilikuwa 100.
Imagine hadi acha tu.
So ukitumiwa shida ya matako inaisha?
Matako iwezi isha, lakini acha nikwambie, matusi ni mbaya, kiburi ni mbaya. Mbona nyinyi hamna viburi?
Oh, nimesema pole on behalf of Collo.
Okay, thank you.
Lakini hakuna, unajua sometimes
Saa zingine
sikiza, umeongea ukweli, lakini sometimes kuna wakati nafikanga mtu anakuomba usaidizi, lakini si lazima usaidiwe.
Ni ukweli, lakini anajibu vibaya. Mbona nyinyi hamtusi watu?
So asijibu vibaya,
Anatusi watu na kiburi, na sisi ndio tunampea uto tu coins.
nitamwambia, lakini usikasirike, upone matako.
Kimrambe Vizuri sana.
Ah!
Halo,
Hey, don't tubaso.
niambie.
Spirit sahi yako kwa Mwakio, hebu angalia amefungua live.
Ah, huyo akae tu hapa, si tuko hapa, hatutoki hapa.
But be careful, bro, what you share, man, because they are really recording everything that you
I am careful, bro. Whatever we are discussing is on the public domain.
Yeah, but I'm just saying, unaona kama sasa hivi wanasema hiyo ya nani huyo Chicha venye amesema ati Collo amemwambia ati hiyo hakuna kesi hapo. Dem anasema they'll use that against him or any person who's involved, including Chicha.
No, now
Now Chicha amejiingiza kwa kitu hayuko.
let me tell you something, eh?
Yeah,
Money is very big,
of course.
but people are the biggest. Kama Collo amekosea,
Yeah,
tutamwambia point blank,
exactly. Let us go with the truth.
lakini wasitutishie na pesa.
Yeah, but also think of it this way, NC Chris. People now are ganging up, they are creating groups. People are getting together to put him down because maybe the heart amecause watu wengine. So itakuwa ni kitu kubwa in a way that if he doesn't keep quiet or even just being honest about it, it may affect him at the end game, unaona, at the end of it all. So truthful, asikuje kutuambia hivi na on the
Another thing I should ask, eh?
Sasa huyu amekuja kuadvise nani?
ground.
Hebu mtukatie simu anaenda atafute bibi huko.
Another thing I should ask you, bro, with a lot of respect, eh? Thank you so much for the lion and kitten. Let me ask you, my brother. Kama tangu watoke kwa kesi,
Let me ask. Yeah.
wenye wamekuwa na Collo wamekuja live na Spirit ako kwa live saizi ana discuss hiyo issue. Yeye mwenyewe anaheshimu court order kama kuna court order.
Sidhani imefika kotini.
Na mbona anaenda TikTok yeye?
Sasa wacha kuentertain huyu mjinga hata hajui hizi vitu zinaendeleaje.
Yeah, I'm watching the live right now. She has said that I'm not gonna speak up much about it, but I'm listening to what other people are saying. Ndio maana anasema wewe naona you wanna be part of it. Yes, it's not bad, but also be careful with what you put out there.
You're calling from where?
Kivyako. Jingiza kwa hiyo. Eh?
You're calling from where?
I'm calling from Denmark.
Oh, uko Denmark.
Yeah.
What is your name?
Jabril.
Oh, Jabril, eh?
Yeah.
So it's okay. Thank you so much for your advice, bro. I heard it.
Okay, bro. Take care.
Chicha. Kolo ako?
Acha nikuitie Chris. Acha nikuitie. Let me call him.
Guys, mnifollow kwa hii account, nimefinyiwa ile account ingine.
Imerudi. Tama. Poa sana.
Ile kitu iko Kolo apunguze kiburi.
Kiburi enda ukaambie brother zako. Nani ana kiburi yake?
Pia Mjaluo apunguze kiburi wewe. Koma.
Halo.
Upunguzi?
Halo.
Hello.
Sema.
Bro, simama na sisi, ujue wewe ndio tegemeo yetu.
Mimi sijafanya kitu.
Nasema watu wasikutishie na pesa. Tulikataa 6 milioni ya two term.
Okay, now, oh, Chicha.
Ana change nguo ndio namungoja hapa. Umeona hata mimi nimeweka kinywaji hapa nikimungoja.
So he's coming, eh?
Tukunywe chai, tukunywe chai. Yes, he's coming in few minutes.
Haya, tap tap guys and heart me. Kolo is coming here.
Chris kaingia. Sawa.
Hello. Sema.
Hata hao mademo kuliwe madoo kabisa.
Wewe una pesa, unaongea mambo ya pesa.
Ongea na una millions zako zimekulwa wapi?
Hello. Hello? Huyu amekata. Now, guys, let us not divert the attention. I'm not picking another call. Kama ina M-Pesa. Ukitaka kunipigia unatuma M-Pesa.
Kabisa. Sisi tuna support Kolo na kama una pesa ya kukulwa usiongee hapo. Tuna support Kolo.
Haya, kuna wenye wana support, kuna wenye wana support Kolo, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Wewe tulia. Watu wa Kolo hai. Haya, watu wa Spirit haro.
Hi, cousin.
Eh, tulia. Nitakudrop. Watu wa Spirit haro. Watu wa Spirit haro. Watu wa Kolo mikono juu, watu wa Spirit haro. Watu wa Kolo mikono juu, watu wa Spirit haro. Watu wa Kolo mikono juu. Sisi ni sisi, watu wa D minus. Now listen.
Nani Minwei nitumie 200,000 hapo utakuja kuchukua meza yangu kwangu.
Nitakuja kuchukua meza, si ndio?
Kolo.
Utakuja kuchukua microwave. Utakuja.
My brother. Kolo.
Okay.
Alo. Si nilikwambia mimi ndio najua mahali yako ninamle. Team Kolo.
Nitumie 200,000, wewe
Minuoi mute, Minuoi mute.
Tuko hapa.
nitumie 200,000 utakuja microwave.
Minuoi mute. Minuoi mute Minuoi. Please. This has nothing to do with me.
Utajua vile itafanya.
Owe Kolo.
Niaje?
Fungua kamera niongee naye. Niko naye hapa bumper to bumper.
Navaa nguo nataka kwenda kucheza pool kwenye sita hapo. Ngoja kidogo nifungue.
So Kolo is here with us.
Vaa yote, vaa t-shirt pekee.
Wacha vae nguo tumpe dakika 2. Wacha tumpatie nafasi avae nguo.
Na uvae ile underwear ya black. Ha- Hakuna simu Chris anashika. Wachani tuwaoneshe vile sisi ni cousins. Mnaona hapa kuna ma cousins.
Wewe na wewe Minuwei utaamua ni kuniweka mweke Chris. Hii design unataka kutucheza tutaki.
Hapana, we kutulia kwanza.
Uamue ni kuniweka ama uweke Chris.
Si mimi nimekubali co-wives wote.
Unajua mimi hawezi tuweka si wawili. Ah, ama nimegongewa tena.
Ah ah, ala.
Umejua mimi nimegongewa left, right, center, east and west. Ha? Umejua nimegongewa usiku, mchana, jioni, asubuhi.
Nani amekugongea?
Sasa wewe pia nimegongewa.
Si niko hapa. Si niko hapa.
Ah, anyway. Omondi the goat.
Dongeanika.
Ah, tangaza msimamo yako. Umejua hii speed design ai bana. Nataka nigongewe kila pahali.
So Okay, now let us forget about that. Let us go to the main point. Haya, nipandisheni hawa watu wote wenye tulikuwa na wao. We want to solve this amicably. Hata Spirit, Tulia wewe, wewe vaa nguo kwanza.
What do you want to solve, please? Oh, there's nothing to solve here. Mi nishamaliza kile kitu. There's nothing to solve. MC Chris, kama unakujanga live yangu naambianga watu sikwangi mjinga sana, and I think 2026 is a year to prove that sikwangi mjinga sana. So with all due respect, I'm not going to talk about what I'm to handle. Hii mniwachie this time round. Sikwangi mjinga sana. Mjinga sikwangi mjinga sana pia venye mnanionanga. Sawa? Sikwangi mjinga sana. Kwa hivyo I'm not going to discuss anything related to something.
Okay, Omondi. Okay, Omondi. Your platform is not built by yourself. Your platform iko na watu ambao wanakupenda, wanakuheshimu, wanakutrust.
Bana ne, Uniambie tunaenda kulewa wapi? Hii stories ja hizo ziliisha. Hizo ama nishuke.
Listen first for Collins.
No, you cannot, don't address me on that. You cannot address me on that. Otherwise
I am addressing you with an issue of people who support you, not that issue.
Oh, and I love them. Team Omondi nawapenda sana. The Omondi FM
And so learn how to listen. Tulia.
I love you so much.
Unajua saizi unajua tumechukua movers.
Sasa niko na matanga. We can tumesuspend Omondi FM.
Okay, now listen, listen.
Collo, enda kwa Chris, hata huko ni kwangu. Wacha move, tunaenda kwa Chris, tunaenda huko wote.
Oma. Now, Omondi, according to what is happening on TikTok right now on your case, on the people that support you, what do you have to tell your followers?
I love them so much. I have to tell them three things. One is that I love them so much. Number two is that I love them so much. Number three is that they refer to the above two.
Kijana, uko na kiburi. Yaani uko na kiburi. Guys, mmesikia kiburi ya Collins?
Sitaki kujua nani anasupport nani.
Yaani kijana ako na kiburi. Collins Omondi. Now,
MC Chris nakupenda, napenda kila mtu, hata zile vigeugeu kama kina Uka bado nawapenda.
I have been hosting this live since morning, trying to know where we are going forward to, because we have a main issue away from your dramas and everything that is happening. And there's too much to come, more than what is happening right now. So my next question refer to the first question. Talk to your people, tell them what happened and where are we, so that they don't listen to manipulations.
TikTok, I will tell them to listen to manipulations a lot, because TikTok, it is a place where we spread a lot of lies but hide the facts. So I will encourage them to keep listening. Pahali popote Collo anadiscussiwa, please go and tap tap, share the live, laugh, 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 laugh and run away. Bundles zikiisha ununue bundles uweke. Okay? Yeah, TikTok is a place where kuna chai. TikTok is not a place where you come to advise people or give people advices. Otherwise, we can advise ourselves. Okay? So this is a platform we share our thoughts, we laugh together, we joke, we smoke shisha like you. No? Hapa kila mtu apambane na shida zake. This is not a platform where you want to parade your problems. Otherwise, they will be mocking you and laughing you with the same problems. So
Eyewitness. Umesikiza Collo, eyewitness, what do you have to say?
Chris, dakika kama 5 hivi nitakuwa nimefika kwa nyumba, alafu nasikiza.
Don the King, what do you have to say?
Tu unanisikiza?
Yes, tunakuelewa, ndio maana nimekupatia platform, talk.
Nasema tu Collins Omondi ni Mjaluo. That's the only thing I can say.
So, meaning tuelezee.
Ni ni Mboro protector.
No, it is done. It is done. It is done. Relax.
Tuta Don,
It is done. Your time is coming. No, relax, Minwoi. It is done, not you.
oh, Okay.
It is done. Don, continue.
Collins ni Mjaluo inamaanisha Jaluo Ksechi, yani Mjaluo abembelezi mtu. So right now I will stand with Collins, tamcharaza baada ya matanga. Sahii siwezi nini, baada ya matanga tamcharaza kama mwanaume, but sahii nitasimama na yeye.
All right. Kunlicious.
Mi ndasema hivi, at the end of the day, Collo and this lady were in a relationship, and of course sahi legal law iko involved. Like there is a matter of a case that has been built. So all this unnecessary noise are in the especially the people who are trying to show love, like they're trying to ndatumia jina simping on this lady because they know this lady is all about the money. Na wameshajua huyu mwanamke alimwagikia Collo pesa ambazo hakuna mwanamke amemwagikia mwanaume yote kwa hii TikTok. That is what they are after. Hakuna kitu ingine. So all this, the hype and everything is just they want whatever this lady has to offer. So wacha tungoje sisi tukunywe chai. Mimi niko team chai, chai mpaka mwisho, kwani ni kesho.
Haya, Sidech,
Hi, bro. Morning. How are you doing?
What's your take on this?
My take on this is Collins is mourning right now, so I think I'm going to stand with the man right now. He's doing the right thing. He cannot just speak out right now. Let him mourn. Let him come in a week or 2, 3, 4 days, and he speaks out. For now, my advice for him is stay out from this. Watch relax. When the right time is coming, he will speak out. Wacha wale ambao wanaweza kuongea waongee. And if he needs our support as men, we'll be supporting him anytime.
Okay, Miniwoi, with no insult.
Chris, Chris. Before Miniwoi aongee, wacha niseme hivi. Sisi kama timu Omondi tunaendelea vizuri, tunaendelea na maringo, tunasonga mbele na nguvu.
Ni mbaya, mbaya, mbaya.
Tuna Collins Omondi anasonga mbele, anasonga na maringo na anasonga na nguvu. Kwa hivyo wale mlikuwa mnasema ananyang'anywa kila kitu, mnataka kurudisha chama ya Omondi FM nyuma, tunawaambia ng'ou ng'ou ng'ou, hatuna power, tunataka power. Nimemaliza.
Aya, so Chris, nimefika nyumbani.
Okay, to the eyewitness.
Yes. So mimi naweza sema as far as tunasema tunasimama na boy child, lakini sasa boy child mwenyewe utasimama naye mpaka lini? Kuna vitu zingine ni za aibu. Collins tulisimama naye wakati wa hivi.
MC Chris, naenda kucheza pool. I have a lot to do. I'm supposed to go to Kijabe. Otherwise, kila mtu ajiadvise. I don't need anybody's advice.
Rit mondi pok awuoyo.
Ah, tulia kwanza nimalize.
When do I get the mic?
Si ni mimi na advisiwa. Si ni mimi na advisiwa ama?
Collins, tulia hapa kidogo. Collins,
Kik iwuog kanyo mondi.
Si ni mimi na advisiwa, ni mimi ama ni wewe?
Aya, Collins, listen to me.
Ha?
Tulia hapa, kaa hapa kidogo.
Ah, umejua shida, wacha nikwambie.
Guys, munifollow kwa hii account.
Aya, eyewitness, eyewitness,
Munifollow kwa hii account.
People think these people, MC Chris nyamaza.
eyewitness, take over. Collins, learn how to listen to everybody.
Yes.
These people are comparing two different cases. Hiyo ni kitu hamjui hapa.
Haya, wacha nimwambie rudi kwa main course.
Now wait.
Rudi kwa main point the I and speak to Collins.
Okay, so
Collins, tulia.
unajua the challenge yenye iko hapa na the reason why most of the people wamekuwa like kinda happy kuona Collins akiwa kwa hizi shida ni kitu ya kwanza, Collins, wewe ni ndugu yetu and being Collins, let me just talk to you, bro. You young at your age of 26, punguza tu, sikiza, jaribu kusikiza watu, jaribu kusikiza advice za kila mtu. Okay, you can take whatever advice you want to take, lakini jaribu kusikiza watu na upunguze.
Thank you, thank you for the advice. Thank you for the advice.
Witness kwanza una adabu.
Thank you for the advice.
It was my turn and Chicha asked to speak.
Thank you. Thank you for the thank you for the
It was my time to speak. It was not your time yet.
Minuoi, Minuoi, just relax.
Thank you for the advice.
This is not your time. This is not your time.
You know, I've really talked so well.
No, he has no manners himself.
No, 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 no.
It wasn't his mic.
Everybody have their own manners.
No, he has talked so well.
Let the eyes, let the eyes speak.
He has really talked so well. It is the advice was
It was my turn.
Omondi, Omondi, why you talking?
As a woman, I was to speak after Kunilicious.
Collins,
Chicha asked respectfully.
Oh, no, relax. Hata askofu amekuwa hapa na hajaongea. Just relax.
Huyo ugeu dhi kucha.
Oh, no, no, no. Let everybody speak. That's why we are here. Everybody, let everybody speak. Collins kushuka chini, hiyo ni kiburi kitu ya kwanza. Panda juu, listen to everybody. Stop feeling like you need to hear what is better for you. Just listen to everybody.
Alafu Collins, Sikiza Collins, shida yote ikikupata, you will come to these people.
This is TikTok. This is TikTok bana.
So dropping ni disrespect.
These are the people that will call again. These are the people that are listening to you. These are the people that they have. No, stop dropping. Unless you want to open your life, we will come there. Dropping on this live, I don't. I did say that you are supposed to be here. But what I'm talking about is on a public domain. So relax, listen to everybody. Kama uko na makosa, tutakuambia. Kama umefinyiliwa, tutakuambia. We want to solve these issues. Here iko Telegram, iko TikTok, bro. Listen. Now, eyewitness, continue.
This is what I was saying. Colin, the problem we have is that uko na kiburi na huna kazi.
Eyewitness, continue.
Naongea na hana sauti. Eyewitness, ongea.
Yes. So you can hear me, right? Can you hear me? Can you hear me?
Yes.
So I was telling Collins, kitu ya kwanza uko na kiburi na ndugu yetu hauna kazi. Vitu zingine kama hizo zenye umetuletea ni za aibu kama wanaume, especially Luo men. Tumehesabiwa kwanza kwa vitu zingine za kiujinga sana kama hizo zenye unatuletea. Wanawake wenzao, that was so wrong. Kwa hiyo kitu ungefanya na this lady, lazima lady was saying that I love Collins. Collins ungechukua msichana uende umfanyie mambo yake vizuri.
First of all, I was not exposed. I actually had fun with it. Don't speak about kinembe yangu.
Nini wewe, nani amekuta nani amekuta nani amekutaja wewe?
I had fun.
Nani amekutaja wewe?
I loved it.
Nani amekutaja?
They should
Ah, nani amekutaja wewe? Mimi sijakutaja wewe, hata mimi sikujui na unijui. So the problem Collins has is anataka soft life, na hiyo soft life inaenda mpaka anawekwa na watu wadogo wadogo.
Hapa kinembe. I loved it. It was fun.
Mimi sijakutajia kinembe hata.
Picked another Subject. I enjoyed it. I wish she would atoe zingine.
I Are you done?
Kumanina.
Okay, can you allow me, Minwoi, I'm giving you, you are next to speak, and then Lady Jacqueline, and then Askofu. Can you allow the I to speak? I speak kindly.
So I don't know why Minu as far as tunasema boy child for boy child, hata sisi pia tunafaa huyu boy child pia tunafaa tumwambie ukweli.
Skiki. Ai usikiki.
Now, we can't hear you. Eyewitness, we cannot hear you. You can make your internet. I give another person to speak. Lady Jacqueline, before Lady Jacqueline speak, Minwoi, take over.
First of all, as the chief Mboro protector, TikTokers, we appreciate you and your opinions, but muachange kuingilia relationship za watu. Si kwenye watu wanakutana wanatombana muku kwa watu wakikosana muko na opinions. Nyinyi ndio mnataka kujua vile watu wanaishi kwa manyumba zao. Nyinyi ndio mnataka kujua vile watu wana spend pesa zao. Nyinyi ndio mnataka kujua vile gifters wana gift kwenye wana gift. Stop it. Eyewitness. Nobody exposed me. Mimi mwenyewe naoneshanga hiyo kinembe yangu vile ninataka. So usikuje hapa kuclaim ati credit for bloggers ati niliexposiwa. Kwanza hiyo kinembe ni safi.
No, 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 no. Minu, I didn't mention. I didn't mention
Ngoja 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 nimalize.
Eyewitness, relax. Eyewitness, relax.
Ngoja.
Eyewitness, relax. Na, mimi napenda mtu akiongea mmoja mmoja.
Kinembe ni yangu, sio ya kwenu. Thank you. And I wish wangetoa zote, si hiyo peke yake. Huyu MC Chris ako nazo kama 400 na mumeona, mumeonjeshwa, iko naturally wet, na sisemi iliexposiwa, walete zote. I don't care. Mimi hata mimi anya Migori kiburi Promax, ati mtu anaweka kinembe, leta ile kwanza inaingia dildo, ndio muenjoy vizuri, bwana zenu waende wanyonge. Mimi sina, I don't give a fuck.
Kinembe ni kinembe, wacha watu wafurahi. Muache kuingilia relationship za watu. Hizo pesa zikitumwa hamukukua. This is the same shit you pulled in the matter of me and host. Pesa sio zenu. Kama una complain, enda uchukue pesa yako pia, we tafuta mtu wa kuweka. Ukishaweka mtu na millions ndio ukuje uongee, na bado tutazidi kuwaweka na hakuna kitu mtafanya. Lipeni polisi. Jana nani alishikwa? Nani alilala ndani? Halo, na bado tutawashika. Pesa ni zetu na hakuna mali mtatupeleka. Nimemaliza.
Thank you. Lady Jacqueline, Lady Jacqueline.
Yeah. MC Chris, nice to see you, my friend. Guys, nice to see everybody. Kenya nauliza MC, mimi rada leo ni kama sijafuatilia sana. Tulilala, tulimaliza hapa asubuhi saa 12. So ndio sababu sikuwa nimefika. Sasa swali ni, have we agreed as TikTokers that we are supporting Liz or not? What's the decision there? Hapo ndio nataka kujua. Meanwhile guys, mnifollow. Mnifollow, hii ni account mpya, mnifollow.
Lady Jacqueline on that. Chris, kidogo to Lady Jacqueline on that. Kidogo, kidogo to Chris. I wanted also to speak on it. Eh? Personally, I'm in for supporting Liz, but I will only advise Kolo this. Eh? While this is happening, just be very careful usiharibie Liz mchango, tafadhali. Venye una react na watu, venye unaongea, just be very careful with your words because unajua watu wanaweza kasirika na wewe na wakose kusaidia Liz. So that's it.
Tanga ni
Looking for a response from MC Chris. MC, yeah, are we supporting Liz? Have we agreed? Is it unanimous?
Okay, this is what mimi na watu wangu wa D minus. Kama hujanifollow nipige follow kwanza. Kama wewe una believe na watu wa D minus, this is what we said. I can see the comment section, kila mtu anasema tunachanga, hatuchangi, tunachanga, hatuchangi. But this is what we decided. Mimi kama MC Chris na watu wangu, we decided this. According to what is happening on TikTok right now, in between Kolo and now Liz as the first person who is suffering on this. If we divert the attentions, like we are fighting Kolo, we are fighting Liz through Kolo, tutakosea sana. Liz amepoteza mamake and we are not here for Kolo and we are not here for dramas and all that. There is nothing wrong supporting Liz mwenye amepoteza mamake. Anybody can lose their loved ones. Nataka tuelewane hivyo kwanza. There's nothing wrong supporting Liz juu amepoteza mamake. It can happen to anybody. And in that matter, we are supporting our daughter mwenye amepoteza mama aliyemzaa. Mama kama mamangu, mama kama mama yako. So me personally, I will support Liz azike mamake kama atahitaji. Hajasema anahitaji. Akisema atahitaji, mimi I will. And we came up with a loud decision here. Tukasema hivi, Kolo ni baby mama wa Liz, though hatujui DNA, ni baby mama wa Liz. So kama Kolo anataka kusupport Liz, whether we love Kolo, whether we don't love Kolo, whether we support Kolo, whether we don't support Kolo, kuna watu wana believe na Kolo and you cannot change that mentality. Kolo akienda fungue live yake aseme ni aje, baby mama wangu ako na msiba, kujeni munisaidie kwa hiyo familia, watamsupport. Sisi wenye tunaamini ya kwamba Liz ni mmoja wetu, ni TikToker kama yeyote yule, tumsupport. We will go to Liz and we support Liz. So kama Kolo atakuwa na maswali atajibu. Kama Liz atakuwa
Umeamua kuachana na umse ama tutakuja tuone umerudiana na yeye
No, I don't want this guy.
kabisa?
Yeah, he's full of trash.
Amekudisrespect,
Vibaya.
umemwangalia na kulalisha ndani.
Imagine.
That's so wrong.
Na nilimchukua akiwa njaa.
Na unajua wewe ungeingia pale akushike, hakuna kitu ungefanya.
Yeah, true.
Lakini since aliamua kukulalisha ndani, take your things mama, we are supporting you. Yani sisi tumeamua kidete kidete, we are supporting.
So actually hii tena ni kesi ingine, hii tena ni kesi ingine juu tumemrecord huyo chicha.
Good. Hata nyinyi msiongee sana, msiongee sana mwaribu kesi because hata najua anawafata tu mahali mnaenda ndo awarekodi apate kitu cha kupeleka police station.
Yeah, ndio tutaki kupanda hata hizi lives. Okay.
Yeah. So kama vitu vinaenda, please, na wewe cousins, please msikubali arudiane mtu kama yule.
Ama tuweke ndani.
Mnasikia?
Yeah.
Msikubali arudishe vitu vyetu, na hata ikiwezekana muulizeni kama Peter na kitanda apewe hicho kitanda, kama hana mattress apewe, kama hana sufuria apewe. Yani Collo anarudi kunaitwaje huko Kayole
What is this?
One, square one.
Roger.
Square one.
na miguu zake miwili, arudi route 11 futi ni route 11, route 11. Collo ametudharau sana, na wacha nikwambie Collo, ukiekwaga na mtu hata kama uko na pride, ushukishe hiyo pride yako, unaangalia mali unakula. Watu huramba mabosi wao matako ili wafaidi, lakini wewe hauna chitu, lakini kwa sababu unamwona huyu ni mdogo wako na amekushinda kihela, unataka kujifanya wewe uko na nguvu. Sasa ngoja uoneshwe, wewe utarudi Kayole kwa ile nyumba yako yenye umezoea.
Open this door.
Yes,
Spirit, lawyer amesemaje? Amesemaje?
Spirit, utachukua mpaka iPhone.
No, we don't want to talk too much right now.
Hebu wacha mambo za lawyer.
wanaogopa kuongea sana.
Utachukua mpaka iPhone.
Yeah, we don't want to talk too much. Thank you.
Bye girl,
Salimia cousins wako.
mjue tuko hapa support
Usiende. Spirit, epuka tu hapo.
Usiende hapo.
Kule kote mnaenda tuko pamoja hapa. Ukae kwa hii nini platform inaitangwa ya Miss Mwakio. Unasikia? Tukae hapa.
yule pale nani
Yasende.
We support women.
yule
We support women here.
Yeah, thank you so much for the support.
We support ladies. Na usitoke hapa Spirit, sawa?
Yeah, sawa.
Na pahali pote platform unaenda urudi tu hapa kwa sababu hapa ndio this is the only platform where we support women.
Yeah, we are coming back here.
Thank you. Na usitoke hapa hata mkienda mrudi hapa hapa.
sawa.
Hata mkienda kwa wanaume ujue sisi ndio tuna support women hapa.
Kuna mahali I think wanapanda lift wataanguka. E, niliwaona mkipanda lift I think,
Yeah. Lakini watatoka kwa lift, lakini wanajuanga hapa sisi ndio tunawekanga wanawake kwa sababu we support ladies.
lakini wache nikwambie, unajua Collo amejiharibia kwa sababu ya kiburi eh?
Ati vitu zipewe Peter Kioi, aki Mwakio.
Eh?
Ati vitu zipewe Peter Kioi.
Yes, because yeye hata hitaji, uliona ile nyumba yenyewe anakaa very cozy house, inakaa ya nyumba ya kimajuu majuu, yani hata mwenyewe ukiangalia the deco itself it is giving. Sasa hizo vitu ataenda kuongezewa wapi?
Na wale mna shida mkinitaja don't mention me. I'm here supporting umbea. Muachane na mimi kwa sababu tuko hapa we are supporting women na tunataka kujua mpaka umbea inaenda wapi, ni nani atawekwa ndani, ni nani ataachiliwa. Muachane na mimi, sitaki kusikia maneno nyingi hapa. Muachane na mimi, mimi niko hapa kwa umbea.
Collo, kama mnataka kusettle na Spirit, ngoja Kate.
Chebu, Chebu, kwa nini unaniangalia hivyo?
Collo, kama unataka kusettle na Spirit, mwambie ukweli, umwambie kama kweli hauko na Liz, unafaa uamue ni yeye peke yake, wewe na yeye. Upo nyonyo.
Yes, na mimi naangalia sura ya Chebu.
Hayo ndo masharti, hayo ndo masharti.
Chebu ananiangalia hivi.
Guys, follow hawa wengine. We, sijaifika 7.8, 7.8, hebu ni screenshot.
Tuko hapa tumekuja sisi wote, ni lazima tufike even 20,000 today.
Chemunge ni screenshotia. Sijawahi kupata halaiki ya watu kama hii.
We are here today.
Haleluya! Mungu ni mkubwa.
We have to be 20,000, 25,000, 27,000.
Nime break record.
Yes.
Chemuzumu kama
Tuko hapa, wachana na Mkamba. Ameenda na kioo. Mkamba hana kitu yote. Na mkianza kuzoom tunaruhusu mpaka customers. Tuko hapa kwa sababu Spirit ako hapa. So Mkamba ako na kioo. Ataenda kuwavunja kwa kioo.
Enyewe tukunywe, tulewe.
Sasa mnataka kuzumu mwanaume ana nini? Tuanzie hapo.
Kioo.
Story sio yake. Anatakaje? Haya, eka sauti tusikie, umemute.
Yes, mwenye story ni Spirit na ako hapa already.
Nashindwa.
Saidia mimi.
Ati Spirit. Wenye ambao hebu mtoe huko na vio vyake vya kisabi, anakula miwa. Yani you guys, mnaona nimepata viewers, mnaanza kubabaika ati mnasema tuzoom Kamba. Tunazoom Kamba na the owner of the story ya kwamba
Akikula ndizi.
Owner of the story ya kwamba ametulia mute.
Nimewaambia vizuri, mkileta Mkamba atawaroga. Mtazumu Mkamba awaroge, hata mnamulikwa na kioo. Kwani hamuniamini?
Guys, tuongeni kama watu wazima. Guys, tuongeni kama watu wazima saizi. Chemu, can you mute that nanio? Huyo mtu.
Mkamba atawamulika na kioo.
Wacheni tuongee kama watu wazima, tuache kupiga kelele.
Sawa.
Mimi kitu nasema ni kwamba Collo arudie kama anataka Spirit. Spirit amesema awache Liz na akiri kwamba atakuwa akiendaga kuona mtoto akiwa na yeye. Simwataka vitu vya bwerere, simwataka vitu vya bure.
Toa stika kwa uso kuone mama.
Ati eh?
Stika kwa uso imekufunika.
Oh, wacha nimweke huyu Kate.
Sasa
Kwa sababu anataka kunyonga na yeye pia yeye.
wakirudiana tutaficha sura zetu wapi?
Sasa mwenye ndio mtu asinyonge na mimi sawa tu.
Eh, wewe wafikiria kurudiana, wafikiria kurudiana, wewe wafikiria kurudiana. Sisi haja yetu ni hivi,
Hapana sana.
Hakuna cha kurudiana.
wakirudiana
I can't embarrass my family.
Siwekee Rishka Mungi yeye ni mwizi. Siwekee Rishka Mungi hiyo nini?
wewe si unyamaze Kate, tusikie Spirit anaongea au mama si anaongea sana.
Haya basi sawa, niwekee. Mume mpaka uwezi ukawekee Rishka Mungi na wewe ndiye inakuanga mwizi.
Nyamaza.
Ah. Sawa basi niwekee.
Aya, Spirit unasemaje?
Mimi sina hata noma. Mimi sina noma.
Nyamaza Kate.
Sawa.
Na ndio maana hata ufollowiwi. Spirit unasemaje?
Hapana, irudishe kwangu. Wachana na Rishka Mungi ni mwizi.
Nasema wenye wanasema ati nitarudiana na Collo, siwezi rudiana na yeye.
Niwekee kwangu.
I can't embarrass my family.
Oh wow.
Ah,
Kila kitu.
yeah, and good thing like tumecapture Chicha saying Collo ameongea na yeye ati tumemalizana and hakuna hapo kesi. We want him to tell us tukirudi kwa police station. Afande mgani amemwambia hivyo?
Chicha ama Chicha waambie.
Sasa nyinyi mnasikiza Collo ama mtasikiza Spirit mwenye kesi jamani?
Ana Collo amesema, Collo Naambia
Mute. Spirit anaongea. Mute.
Haya, ni nasemaje? Hawa watu comment section wanasema Collo amesema. Collo atawadanganya. First of all, Collo ameshikwa na aibu isiyo na kifani, kwa sababu Collo mnakumbukaga vile alikuwa anaturingia akitufungulia ile friji yake ya ndoo mbili, nyama, kuku, sijui nini sijui nini. So unataka nani Collo aseme vitu zake? Ati mnataka kusema Collo demu amelaza demu police station, alafu demu amwachie hivi vitu kwa kuwa yeye ni nani? Hata sometimes pia nyinyi mkuwa mnatumia akili, ni aibu
Ama niende hizo vitu. Unajua sina pesa kuingia kwa nyumba.
eh?
Ama niende hizo vitu.
Wewe, you are called who? Rish. Rish, we have our own family lawyers.
No, I'm joking, I'm joking, I'm joking, mama.
They are dealing with that matter.
I know.
Yeah.
Utafanya mpaka ni
He, kumeshikana.
Unasikia pia wanasikiza huko kote kote, wako rada
I think Chicha alikuwa tu anapeana information venye Collo anampatia. Alafu usisahau Chicha na Collo ni friend. So lazima atapeana tu information venye iko.
na zile boxer za Collo zipeanwe Mkamba, cause pia yeye mwenyewe amejipeleka. Yes, zipeanwe Mkamba.
Paka
Spirit. Tufungue nini kama nini? I mean whatever video tu inaitwaje? Fungua audio tuambie tu ukweli vile kumeenda.
Nani
Spirit.
Spirit aongei guys, mwenye anaongea ni huyo
Sitaki ongea sahii, lakini si
Eh, atafungua ataongea kwa sababu at
kazi yake.
kazi yake ameshatuambia.
this moment hakuna mtu anaweza kutuambia to believe because they were not there.
Ashaongea.
Kwani ulikuwa unataka nani aongee?
Alituambia mpaka wanaendea vitu na movers. Tunataka kujua kama ni kweli na tuone mpaka movers wamefika.
Ndiyo, mtoto wa watu akaitwa swindler, hata si Collo tena, wa Collo the swindler.
Hapo di. Dina kupenda.
Wewe
Hebu dini follow, dini follow.
Wewe nilikufollow kitambo koma.
Au ni sawa sawa.
Miss Mwakio.
Niambie Spirit, eh.
For now, since like we are holding to meet the lawyer to give us something, let me just drop. Then let me text you actually. I've followed you.
Chukua namba yangu hii hapa, my darling.
Okay, let me just drop.
Alafu Spirit, nikwambie kitu kizuri.
Thank you, darling.
Ukitaka kuongea about human rights na women rights, ukuje tu hapa.
Take care.
Hii ndio platform tu tunaweza kuongea mambo ya wanawake. Usiende kwa wanaume, kuja hapa. Sisi ndio tunakutetea na ndio tunatetea ni mpaka hiyo dada yako na nani Spirit, unaona? Wewe ni kazini yake, right?
Yeah.
Yeah, please come here with her. Na umwambie hapa ndio hii kituo. Unaelewa?
Yeah.
Na sisi ndio tunatetea wanawake. Wachana nao wanaume wamekula pesa mpaka wana nini wa wote wanataka mnyongeshe mfanye kitu yote. Sisi ndio tuko na tunatetea wanawake, hata kama mlikosea mkakuwa confused na Mboro, alafu mkaenda mkatombana huko, alafu sasa mkatombwa mkatombana, alafu kakuchukuliwa pesa. Sisi ndio tuko tunatetea wanawake, sawa?
Msichana mdogo wa 24 years
Please come here, 24 years. I love you because you are a very nice girl. Ukuja hapa tutakutetea mpaka tutawaelimisha, tutawapatia mpaka education ya wanawake.
Spirit, don't back down. Hakuna, lazima Kolo accountability ya makosa
Kuwa kama wewe nyamaza.
Mama anaongea. Ah. Too much of something is poison, baby girl.
There's someone called Mali something calling me.
Eh?
Is calling you.
Guys, huyu ndo ako na story lakini wenye ambao hawana story ndo wanaongea. Hapo sasa opportunity akiwa hapa juu. Akienda sasa ndo mchukue mic. Ah, sasa ameenda. Sasa ndo mchukue mic.
Haya, Michelle, fungua mic. Ulikuwa sema nini?
Nilikuwa nasema hivi, mchezo ambao Kolo anafanya mchezo mbaya sana.
Sikia Ngoja.
Tumeweka kwenye nyumba moja, tumeweka Best TV kwenye upande mwingine.
Nyamaza kwanza kidogo, Deja Vu.
Kusimama na boy child.
Eh.
Eh, kila mtu, watu wote wamesimama na huyo msichana, wataki kusikiza Kolo.
So unamtaka?
Simtaki.
No, yeye anasema, Chris anasema
Lioness, nitumie nini? Nitumie kitu inaitwa
Guys, unasimamaje na boy child? Huyo mwanamke pia ni stigmatization mboro kuruka.
Mimi hata sielewi Chris
Wacheni niwaambie nyinyi wa mama wajinga wenye ambao mnapenda vijana wadogo wadogo. Saa hizi huyo mama hata hana akili. Unasimama na boy child mwenye ambaye alisema hana bibi. Wewe ukiona unanunulia mtu iPhone 17 yenye ambayo iko latest in the market, umnunulie nyumba, umpangishie.
Na Samsung Fold.
Ngoja one at a time please. Hata nyinyi pia mnanichokesha. Umnunulie vyombo, umnunulie nguo, yani umfanishie nyumba mpaka akae kama mtu, mpaka atuletee kiburi katika hii TikTok. Alafu unatuambia unasimama na boy child. Angekuwa ni mtoto msichana wako amefanywa hivyo, ungefanya nini? Usiende tu na nini na mboro. Usiende na mboro na akili ya mboro please. Sawa. Tukweni watu wazima, tunatetea huyu msichana because first of all she's only 24 years old. Na mamake pia aliaga. Yeye amedanganywa na mboro, na mboro yenye ambayo imemdanganya inaleta mwanamke mwenye ambaye alisema aliachana naye na akamleta kwa nyumba yake. As a woman, wewe utafeelaje? As a woman, how will you feel ukiona wewe ndo unalipa hiyo rent, wewe ndo unamnunulia chakula, hizo chakula zote ziko kwa freezer ni zako, alafu mwanamke mwenye ambaye aliambiwa ameachana naye ndo wewe mwanamke wewe, hebu semeni jina lake ni gani tumcharaze. Huyo ni gifter wangu by the way. Thank you so much. Mumfollow kama atakubali. Thank you my love. Let me be honest with you. Women wachanenge ujinga. Huyo mama ni mtu mzima kwanza hiyo sauti ni ya late 80s.
Wacha nikwambie Chris anafanya nini?
Hata ana akili.
Chris anaweka namba hapo, watu wanapiga simu wana sijui hata Chris anafanya vitu gani sielewi. Hata kama ni cloud. Hata najua anaweka namba hapo alafu watu wanapiga simu. Hey, nasimama na Kolo. Oh, boy child. Hata waelewi sijui hata anafungua live kufanya nini. Na hata story si yake, ni ya Spirit na Kolo.
Anasimama na boy child na hata akiambiwa funge, hata mamake mwenyewe nyumbani ameshindwa kumlea. Eh, huyu msichana mmeona hizo M-Pesa. Mwenyewe achukue mic hata sitaki kuongea. Cause nitajam.
Alafu saa hii hata ni story Chichi.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.